Ndio.
Hebu tuzungumzie hasa ambapo umekwisha weka nadhiri za daima na uko ndani ya shirika, lakini natumai kulikuwa na nyadhifa mbalimbali ambazo shirika lilikuwa likiona kwa karama ambao wanaona unayo, wanaona kabisa Agnes anafaa, hebu tumweke atusaidie hapa kulipeleka shirika.
Ndio. Mhm. Mhm.
Hebu tupitishe baada ya kuweka nadhiri za daima mwaka ule na baada ya hapo kuelekea katika utume, hasa ilikuwaje?
Kwa kweli mimi baada ya nadhiri za daima nilifunga tarehe 8 mwezi wa 9 2006. Baada ya kufunga nilipelekwa shule, nilienda kusoma high school. Nilienda Mbeya.
Ndio.
Baada ya kumaliza high school nimerudi, nikaambiwa niende nyumbani likizo ya mwezi mmoja. Nimetoka likizo nikaambiwa passport hii hapa, nimeambiwa uende Italy kwa shule. Ndio kilichotokea. Kwa hiyo basi, kwa sababu nimeamua kuishi maisha haya, sikuwa sina budi kutii na kwenda. Kwa sababu nimekuja kwa ajili ya kulitumia kanisa na shirika. Kwa hiyo kama kiongozi wangu ananiambia na shirika linanituma, basi nilisema okay, niko tayari nitakwenda. Basi nimerudi tu mwezi wa ngapi, wa 9 wa 10 nikaondoka nikaenda Italy, nikaenda kuanza chuo kikuu cha Wasalesian. Nimesoma pale Don Bosco.
Don Bosco hao.
Nimesoma pale nikapata degree yangu. Ile namaliza tu nikaambiwa inabidi urudi Tanzania, wanakuhitaji.
Ulisomea nini pale Salesian?
Nilisomea wanasema ni uchungaji kwa vijana. Sema pastorale giovanile kwa Kiitaliano wenyewe, maana tulikuwa tunasoma mambo kwa Kiitaliano ingawa hatujui lugha.
Okay. Ndio.
Ni uchungaji kwa vijana. Baada ya kumaliza nikaambiwa nirudi Tanzania, wanakuhitaji. Ni kawaida, nasema ndio nipo tayari, kama Mama Maria kila wakati alisema niko tayari mimi mjakazi wa Bwana.
Nipo tayari. Ndio.
Basi nikarudi, nimerudi nikaambiwa kwamba basi nitakuwa makamu wa mkuu wa shirika hapa Tanzania.
Tanzania.
Na kwa wakati huo huo nikapewa pia kuwa mlezi wa masista wa nadhiri za muda. Nimekaa kwa hapo hiyo nafasi kwa miaka 3. Na wakati huo huo pia nikaanza kusoma Open University kwa ajili ya kusomea mambo ya education. Kwa hiyo nilikuwa nakimbizana na malezi, nakimbizana na huduma ya shirika na pia kujiongezea elimu kidogo.
Na huduma ya shirika.
Baada ya hapo nimemaliza tu mitihani, tukawa na mkutano mkuu wa shirika Berlin mwaka 2017. Nimefika pale, basi mkutano umeisha, ulikuwa ni tarehe 1 Mei kwa mwezi mzima. Tarehe 17 basi tulimchagua mkuu wetu wa shirika. Baada ya kumchagua basi bahati mbaya yangu sijui nzuri yangu, na mimi basi nikachaguliwa kuwa mshauri mkuu wa shirika duniani.
Ndio. Duniani.
Kwa kweli ndio duniani. Ilikuwa kwangu sio rahisi kupokea hilo. Na nililia sana kwa kweli, kwa sababu ni kitu kwanza sistahili. Nilijiona ni mdogo kuliko wote. Mimi ni nani hata haya yatendeke kwangu?
Kwani kuna vigezo gani pengine ambavyo yawezekana vigezo ulikuwa umekidhi?
Nilikuwa sijui hata ilitokea nini, mimi nilijikuta tu kwamba wanataja jina, wanapiga kura, jina langu linatoka. Kwa kweli sikutegemea. Mimi kwanza nimetoka shule, nimeenda kushiriki mkutano kwa sababu ilikuwa nipo mlezi wa masista wa nadhiri za muda. Kwa hiyo mimi kura yangu ilikuwa ni kwenda tu kwenye mkutano.
Ndio.
Basi lakini baadaye wakaniambia unalia nini? Nikamwambia sasa mimi nitaweza kweli? Lakini kukaa Ulaya sikuwa nashangaa kwa sababu nimekaa kule miaka 4.
Ndio.
Basi lakini nikasema kama ni mapenzi ya Mungu basi acha tu nijaribu nitakachoweza. Mungu ndiye anayeongoza yote. Basi nikamaliza pale nikarudi kufunga mizigo yangu, na nilikuwa sijamaliza mitihani yangu ya chuo. Nikaja nikamaliza. Baada ya kumaliza nikarudi sasa kwenye ile kabineti ya uongozi wa shirika. Kwa hiyo makao yetu yapo Roma. Nimekaa pale mwaka mmoja na miezi 6 au 8 hivi. Tena nikaambiwa nateuliwa kuja Tanzania. Kwanza nikaambiwa nenda kafanye tuseme nini kama ukaguzi. Tulikuja na sister mmoja ambaye aliteuliwa kama delegate. Tukafanya utafiti hapa basi na ukaguzi mfupi. Baada ya hapo muda umefika wa kurudi, nikaambiwa usipande ndege, subiri. Basi mimi sikuwa na wazo yani kinaendelea nini. Baada ya tarehe 1 mwezi wa 3 2019 ndio mkuu wa shirika alipofika, basi akawa amenitangaza kuwa mkuu wa shirika hapa Tanzania kama mzalendo wa kwanza kwa mara ya kwanza baada ya uongozi kutoka kwa mama zetu wa misionari.
I see. Kwa hiyo shirika limeendeshwa kwa muda gani na wamisionari wa Tuseme wamisionari sababu wamisionari ni mimi na
Kwa hiyo haya ndio yaliyotokea. Toka mwaka 1972, yani masista wazazi wetu kutoka Ulaya.
maana tukisema wamisionari ni mimi na wewe pia ni wamisionari.
Ndio.
Kwa kutokea wazawa wa Ulaya, shirika lilikaa tangu 1972 lilikuwa chini ya masista kutoka Poland.
72, ya masista kutoka Poland na Ujerumani.
Kwa wewe unakuja kulipokea kama mzawa wa kwanza mwaka
Kama wa kwanza 2019.
2019.
Ndio.
Ni miaka mingi.
Mingi tulikuwa bado tunalelewa, hatujakuwa. Kwa hiyo sasa unaposhika kitu lazima lau.
Sasa kuna kitu nafikiri hapa inabidi tukione vizuri. Maana kama mzawa unapokea shirika kwa mara ya kwanza, nafikiri kuna vitu vingi ambavyo pengine wewe unaweza ukatushirikisha. Maana yake tukilizungumzia shirika la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, Bikira Maria wa Imakulata hapa Tanzania, nafikiri utakuwa umeibeba historia kubwa sana.
Ndio.